Simulizi yetu nzuri ya siku ya leo inaitwa Niliolewa na Mtu Nisiyemjua. Mimi naitwa Felix Mwenda. Msikilizaji, sijui kwako ndoa itakuwa na maana gani, lakini kusema ukweli kabisa kwangu mimi ndoa ilinipotezea muda wangu. Ndoa naweza kusema kwamba iliniacha na maumivu na kilema cha maisha yangu yote. Nakumbuka mwanzo kabisa sikuwahi kuwaza chochote kuhusu ndoa wala hata kuitamani pia. Lakini siku moja nilikuwa natoka sokoni Mabibo, Dar es Salaam, naelekea nyumbani Magomeni Usalama, ambako ndiko nilikuwa naishi. Na wakati nashuka kwenye daladala, kwa bahati mbaya nikateleza na kuanguka. Na ilikuwa ni wakati ambapo navuka barabara. Mfuko uliokuwa na vitu ambavyo nilikuwa nimenunua sokoni ulianguka pembeni pale pale. Kusema kweli kabisa nilihisi aibu sana siku ile. Na kibaya zaidi, mvua ilikuwa imenyesha majira ya asubuhi na barabara ilijawa na tope ambalo ndilo liliniharibia baibu yangu ambayo nilikuwa nimevaa. Na hata eneo ambalo nilikuwa nimeangukia pia palikuwa na kijiwe cha bodaboda. Na kama unavyojua msikilizaji, watu walianza kushangilia lile anguko langu, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kunipatia hasira zaidi. Lakini sasa sikuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kujiokotanisha pale ambapo nilikuwa nimeangukia. Pole sana dada, nilisikia hii sauti nikiwa nasimama. Aliyekuwa amekuja kunipatia pole alinipatia na mfuko wangu ambao nilikuwa nimeuangusha, na huku alikuwa ameukotanisha vitu vyangu vyote. Alikuwa ni kijana mzuri na mtanashati mno, msikilizaji, na nikajikuta nilikuwa napatwa na kigugumizi kumjibu. Unaelekea wapi? Ni nyuma tu ya hiyo sheli hapo, wala usijali kaka. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa najipangusa tope kutokea kwenye baibui ambalo nilikuwa nimelivaa. Akanipatia mkono wake. Samahani dada, mimi naitwa Salehe Mwenye Mkuu, sijui mwenzangu utakuwa naitwa nani? Alijitambulisha kwangu huyo kaka. Nilimtazama kwa sekunde chache na kisha nikamjibu, mimi naitwa Saida. Nimefurahia sana kukufahamu Saida, wacha nikusogeze kidogo basi. Alikuwa anazungumza pale Salehe, na kwa msaada ambao alikuwa amenipatia pale barabarani wakati watu wote walikuwa wananishangilia, isingekuwa hisani kukataa kile ambacho alikuwa amekiomba. Kwa sasa taratibu tuliendelea kutembea kuelekea karibu kabisa na nyumbani kwetu, na kwa muda mchache nilikuwa nahisi kumjua kidogo. Niligundua kwamba Salehe alikuwa ni kijana mpole, alikuwa na hekima na busara tele kama Felix Mwenda tu, licha kwamba alisema kwamba umri wake ulikuwa ni miaka 27 tu. Mimi nina miaka 23. Nilijitambulisha kwake na huku nilikuwa naanza kunogewa na mazungumzo yake. Tulizungumza mambo mengi sana mpaka tulibadilishana namba za simu, kitu ambacho sijawahi kabisa kukifanya kwa mtu ambaye sikuwa namjua. Mimi pamoja na Salehe tulizidi kuwasiliana kwa zaidi ya mwezi mzima, na huku tulikuwa ni marafiki wa kawaida tu. Lakini baadaye Salehe akaanza kunitongoza. Nisiwe mwongo msikilizaji, hata kabla Salehe hajaanza kunitongoza, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kumpenda. Kwa hivyo kunitongoza kule alikuwa anatimiza wajibu wake kama mwanamume, kwa sababu nisingeweza kabisa kumwambia nampenda mimi kama mwanamke. Isitoshe hata mimi nilikuwa ni bikira kwa wakati ule. Tulianza mahusiano ya kimapenzi na Salehe, lakini nilimweleza wazi kabisa kwamba mimi nimelelewa katika familia ya dini sana. Baba yangu alikuwa ni msaidizi wa shekhe mkuu wa msikiti wa Magomeni. Kwa hivyo kama kweli kabisa alikuwa ananipenda kama ambavyo alikuwa anasema, basi alikuwa anapaswa kuja kwanza nyumbani kuwaona wazazi wangu. Hata sijui tuseme kwamba alikuwa na kiu sana ama tuseme kwamba alikuwa anahitaji sana mke kwa muda ule, kwa sababu mara tu baada ya mimi kumweleza hilo, alilifanya hilo siku tatu tu mara baada ya mimi kumwambia.
Baba yangu kusema kweli kabisa alifurahia sana. Hata mama pia alifurahia, na zaidi akaniambia, mwanangu, siku zote ndoa ni nusu ya dini. Sisi wazazi wako tunakutakia kila lililo jema na Mungu akuongoze katika maamuzi yako hayo. Alikuwa anazungumza vile mama, na siku zote mama yangu alikuwa ni mtu wa karibu sana na mimi. Alikuwa anasimama mno na mimi katika jambo hata ambalo baba yangu alikuwa anapingana na mimi, lakini mama siku zote alikuwa hapa kwa ajili yangu. Salehe hakutaka kabisa kuchelewesha, alilipa mahali siku iliyofuata tu. Wewe kijana ni mtu wa wapi? Baba yangu alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Salehe wakati wapo katika mazungumzo ya kawaida. Kama mzazi ni lazima ahakikishe usalama wa binti yake. Kwetu ni Rukwa baba, lakini nipo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya likizo. Alikuwa anazungumza vile Salehe. Na unajishughulisha na kazi gani mwanangu? Nimeajiriwa baba. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Rukwa mjini. Na utamtunza kweli binti yangu kisawasawa? Alikuwa anauliza pale maswali baba. Kwanza kabisa Salehe alishaka kidogo na kisha akamwambia baba, nisipomtunza mke wangu mwenyewe nani atamtunza baba? Siku zote wahenga wanasema kwamba mbuzi unayemlisha ndiye utakayemkamua maziwa. Kwa hivyo ni lazima tu nitamtunza mke wangu baba. Alikuwa anazungumza pale Salehe. Basi baba pamoja na Salehe wakaishia kuangua vicheko, na kusema ukweli kabisa ilikuwa inaleta raha sana. Ndugu zake na Salehe walifika na tena waliazimia kwamba ndoa ipite kabla likizo ya Salehe haijaisha ili kusudi tuondoke wote kuelekea huko Rukwa. Kusema kweli kabisa nilikuwa sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba eti nitaolewa na kwenda mbali kabisa na familia yangu huko Rukwa. Kwa hivyo kidogo ilinipatia huzuni kwa sababu nilikuwa nimemzoea sana mamangu mzazi. Usijali kabisa mwanangu, sawa. Hata mimi pia wakati wangu niliwacha wazazi wangu huko Morogoro, nikaja kuishi na baba yako huko Dar es Salaam Saida. Kwa hivyo umri ukifika hakuna la kuzuia kuanzisha familia yako. Hata kama itakuwa ni mbali kiasi gani, lazima uondoke kwa wazazi wako na uelekee kwenye familia yako mpya. Mama yangu siku zote hakuacha kunitia moyo. Baba aliacha tabasamu kwa sababu tulikuwa wote sebuleni wakati mama anazungumza hayo. Basi wacha kwanza niwaache mzungumze mazungumzo yenu ya kike. Alikuwa anazungumza pale baba, na huku alikuwa anaelekea zake msikitini. Zilipita siku kadhaa hadi siku ya ndoa ilipowadia. Na ndoa naweza kusema kwamba ilipita salama kabisa. Na siku ya pili tulianza safari ya kuelekea Rukwa, mimi pamoja na mume wangu Salehe. Msikilizaji, kama ambavyo nilikuwa nimekueleza kabla kwamba mimi bado nilikuwa ni bikira, wala Salehe hakunigusa kabisa usiku wa kwanza wa ndoa yetu hotelini kabla ya kuanza safari kuelekea Rukwa. Na kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni pia wa hayo mambo, sikudai chochote kile. Mara baada ya safari ndefu tulifanikiwa kufika Rukwa usiku sana, na tena tulifika nikiwa nasinzia. Tulichukua taksi mpaka nyumbani kwa Salehe. Karibu sana nyumbani mke wangu, jisikie uko nyumbani kabisa, na hapa ndipo ambapo tutaishi mimi pamoja na wewe. Alikuwa anazungumza pale Salehe wakati tunashuka kwenye taksi. Tulikuwa tumesimama mbele ya nyumba moja iliyokuwa na giza sana. Sikushangaa msikilizaji, kwa sababu mwenye nyumba hakuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo nilijua ni kawaida tu nyumba kuwa na giza kama vile. Nikajiegemeza kwenye bega la Salehe na kisha kuzungumza. Popote pale ambapo utakuwepo mume wangu, hata mimi nitakuwepo hapo hapo pia, na nitaendelea kuwepo siku zote vile vile. Nilikuwa nazungumza vile. Ile taksi iliondoka na kazi ya kuhamishia mabegi ndani ilianza mara moja. Salehe alikuwa ametangulia na mimi nikabakia nyuma nikiwa nakokota begi.
Hata sijui ilikuwa ni mawazo yangu msikilizaji, ama nilikuwa nahisi vibaya kwa sababu nilisikia kama sauti za watoto walikuwa naomba msaada. Nilishtuka na sikuisikia tena kwa mara ya pili ile sauti, kwa sababu mwanzo ilitokea ndani ya ile nyumba ambayo tulikuwa tunaelekea. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio, na niliposikiliza vizuri wala sikuzisikia tena zile sauti. Nikajua labda zilikuwa ni fikra zangu tu. Basi ikabidi tu niendelee kuvuta begi mpaka ndani, na kule ndani taa zikawashwa. Palikuwa kimya sana ndani. Uzuri sikuwa na njaa muda ule, na wala sikuwa na hamu ya kula zaidi ya kulala kutokana na uchovu wa safari. Nilisimama tu kumsubiria Salehe anionyeshe chumba chetu cha kulala. Ni kweli kabisa alifungua mlango wa chumba na kisha akaniongoza mpaka chumbani. Nilipofika chumbani nikajitupa kitandani na kujilaza kama pono, bila kujali kwamba pale kitandani kulikuwa na vumbi kutokana na kwamba Salehe hakuwepo hapa kwa muda mrefu. Nililala usingizi wa nusu kifo mpaka asubuhi inafika. Sauti ya jogoo kuwika nilisikia vizuri kabisa ikiniamsha na kuniambia kwamba ni muda mwafaka wa kuanza majukumu ya nyumbani. Macho yalijawa na ukungu usio kifani. Nikajinyosha pale asubuhi kama kinda la ndege, na kisha nikajikuta nilikuwa napigwa na butwaa zito sana ambalo kusema kweli kabisa nilishangazwa mno na kile ambacho nilikuwa nakiona. Sasa nikawa najiuliza tu maswali kwamba hapa nipo wapi? Nilikuwa najiuliza vile, nilipapasa akili yangu inikumbushe jambo, lakini haikuwa tayari kabisa kunikumbusha. Salehe pia hakuwepo pale kitandani. Moyo wangu ulikuwa unazidi kwenda hali jojo. Nilinyanyuka taratibu kutokea pale kitandani ambapo nilikuwa nimeketi. Nitakueleza ni kwa nini nilikuwa nimepigwa na butwaa la ajabu kama vile. Kwanza kabisa ilikuwa ni kwa sababu ya harufu yenye udi uliokuwa na harufu mbaya. Ilikuwa imezagaa kote mle ndani. Lakini pili, nilikuwa nimesikia sauti ya mtu akitwanga. Na kwa hakika kabisa alikuwa anatwanga ndani. Alafu sauti ya mtoto mchanga ambaye alikuwa analia, nayo pia nilikuwa nazidi kuisikia. Sauti hizo zote zilikuwa ndani kabisa ya chumba kile. Taratibu sasa nikahitaji kujua niko wapi haswa, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kupata hofu fulani. Nilipiga hatua za taratibu mpaka kwenye mlango wa kutokea chumbani. Ile sauti ilitoweka na palikuwa kimya kabisa. Moyo wangu haukutulia kabisa licha ya ukimya wa ghafla ambao nilikuwa nimeusikia, na tayari huko nje jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza. Nyumba ilikuwa safi kabisa asubuhi hii, na ilikuwa na korido ndefu iliyokuwa na vyumba kadhaa, japo kwa muda huo sikuhesabia kutokana na hali ambayo nilikuwa nahisi, lakini kulikuwa na vyumba vingi. Basi mimi Saida nikawa najiuliza tu maswali kwamba haya ni mawazo gani ambayo nayapata. Mungu wangu, naomba niepushe na hili. Nilikuwa nazungumza pale mwenyewe na kisha nikarejea chumbani kutafuta simu yangu nimpigie Salehe aniambie yuko wapi. Si unajua tena maisha ya ugenini yanavyoanza. Na nilikumbuka mara ya mwisho simu yangu nilikuwa nimeweka kwenye mkoba wangu, na sikuwa na shaka kabisa kuhusu simu yangu. Nilikuta ndio, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa imekwisha chaji. Niliketi kitandani na huku nilikuwa nawaza mambo mengi sana, lakini sasa niliona itakuwa ni bora niweke simu yangu chaji ili kusudi nipate kuwasiliana na Salehe. Nilipomaliza kuweka simu yangu chaji na kuhakikisha kwamba simu yangu ilikuwa inaingiza vizuri, nilipata nafasi ya kukiangalia kwa uzuri kile chumba. Chumba kilikuwa kimepangwa vizuri kabisa mpaka nikajikuta nilikuwa na tabasamu. Nilikuwa najua ni mume wangu Salehe alikuwa ameamka mapema na kuweka mazingira vizuri. Nikajiona ni mwanamke wa bahati sana kuitwa mke wa Salehe. Na nilikuwa na nguo zangu zile zile ambazo nilikuwa nimekuja nazo jana. Kwa hivyo pale pale wazo la kubadilisha nguo likanijia, lakini kabla sijafanya hivyo nikasikia mlango wa nje ulikuwa unagongwa. Hata sikujua kabisa naanzia wapi msikilizaji kuitikia huo wito, kwa sababu nilikuwa mgeni. Nilisogea mpaka mlango wa chumba na kusikiliza vizuri. Mgongaji wa mlango alikuwa ni mwanamke na sauti yake ilikuwa karibu kabisa Kwa hivyo kwa haraka nilikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa anagonga mlango wa nyumba ya Salehe. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameitikia ile hodi mpaka pale ambapo niliamua kumkaribisha mimi mwenyewe nikiwa ndani, na tena ilikuwa ni kwa sauti ambayo aliisikia vizuri kabisa. Nikajitazama kama nilikuwa sawa kutoka ndani namna ile, na kisha nikaanza safari mara moja kutembea kwenye korido kuelekea mlangoni. Niliufungua mlango wa kwanza kwa kutekenya kitasa tu, na kisha nikauelekea mlango wa wani ambapo ndipo mgongaji alikuwa hapo. Nilifungua mlango nikakutana na mama mmoja aliyebeba tenga la mboga mboga kichwani. Alikuwa ameshakata tamaa ya maisha. Alikuwa anaondoka tayari mara baada ya kuona mlango unachelewa kufunguliwa. Ikabidi sasa nimuite. Alipogeuka akarejea mpaka pale mlangoni. Shikamoo mama. Nilimsalimia kwa adabu, na hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nimefundishwa kwetu kwa wazazi wangu. Yule mama akatabasamu na kisha kuniuliza, vipi hauchukui mboga leo? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama. Nilitabasamu kwa sababu alikuwa ameuliza kana kwamba alishawahi kuniuzia mboga siku nyingine, lakini nilijua kwamba ilikuwa ni lugha ya biashara tu, na hiyo wauzaji wa bidhaa huwa wanakuwa nayo mara nyingi. Mimi ni mgeni kabisa hapa mama, labda kesho nikiwa nimeyafahamu vizuri mazingira, basi naweza kuchukua mboga. Usiache kunipitishia. Nilikuwa nazungumza vile, na kisha yule mama aliondoka na huku alikuwa anaitikia, mimi napita kila siku mtaa huu, basi utawahi mboga mboga hiyo kesho. Alikuwa anazungumza vile na kisha alianza kuondoka kutokomea kwenye macho yangu. Kuzungumza na yule mama ni kama vile kulinisaulisha kabisa kuhusu Salehe. Lakini alipoondoka nikaanza kujiuliza maswali. Salehe atakuwa ameelekea wapi? Na mbona wakati anatoka hajaniaga? Nilifunga mlango na kisha nikarejea tena ndani. Nyumba ilikuwa ni kubwa sana ya kisasa, lakini yote ilikuwa kimya kabisa. Sikuwa nasikia hata sauti ya ndege kuruka. Lakini pia uani palikuwa na sehemu ya kukaa. Nikaona itakuwa ni vizuri kama nikae hapo kwanza nipate upepo. Nikajikuta nilikuwa napitiwa kabisa na usingizi wa ghafla tu. Ndoto za hapa na pale zikanifuata usingizini na kunipatia heka heka mpaka nikastuka. Nilipostuka nikakutana na sura mbili. Moja ilikuwa ni sura ya Salehe na nyingine ilikuwa ni sura ya mzee mmoja mweusi aliyevalia barakashia nyeupe na kanzu nyeupe pia. Macho yao wote yalikuwa kwangu. Imekuwa vipi tena umelala hapo mke wangu? Alikuwa anauliza pale swali Salehe. Nikajitabasamulisha kidogo kama mtu ambaye alikuwa anazuga ili kusudi asinione kwamba nilikuwa ni mvivu. Ani hewa tu hapa ilinivutia mume wangu. Kaupepo kalikuwa ni kazuri, nikajikuta nikiwa nasinzia tu. Basi sawa, hakuna shida. Sasa huyu hapa ni baba yangu, anaitwa mzee mwenye mkuu. Ni baba yangu mzazi. Alikuwa anazungumza pale Salehe. Nilimsalimia mzee yule kwa heshima zote. Hata yeye pia alifurahia sana kuona ni namna gani ni mwanamke ambaye nilikuwa na heshima. Marhaba mkwe wangu mzuri. Hakika mwanangu hakukosea kabisa kuoa mwanamke kama wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa utani na kujikuta wote tulikuwa tunashika kidogo. Samahani mke wangu, najua labda toka umeamka ulikuwa unanitafuta sana, lakini nilikuwa nimekwenda kumpokea baba yangu mara moja, kwa sababu alisema kwamba nikirejea tu atakuja kwa ajili ya kukusalimia wewe hapo mke wangu. Alikuwa anazungumza pale Salehe, na ni kweli kabisa mzee mmoja mkuu alikuwa amekuja na begi dogo la mgongoni ambalo lilikuwa limechakaa sana. Na nimefurahia sana kumuona baba yako Salehe. Karibu sana baba. Nilizungumza vile na kisha nilisimama na kulishika begi la mzee mwenye mkuu ambalo hili lilikuwa sakafuni. Na kabla sijaliinua yule mzee akanishika mkono kwa nguvu mpaka nikastuka. Nikamtazama usoni, alikuwa amenikazia sura yake vilivyo. Hile begi huwa halishikwi kabisa na kila mtu binti. Salehe, unajua pa kulipeleka. Lipeleke mara moja.
Alikuwa anazungumza pale mwenye mkuu. Nilishusha pumzi nzito kwa sababu kusema kweli kabisa sikutegemea. Lakini sasa hata kama ningekuwa nimelichukua lile begi, mimi ningelipeleka wapi? Na wakati nilikuwa ni mgeni kabisa pale. Nilishusha pumzi ndefu, nikarejea tena kukaa. Salehe akaniambia, mzoe tu baba, mke wangu ana utani sana, wacha nikaweke kwanza begi lake na kuja mara moja. Alikuwa anazungumza pale Salehe. Mara moja alipomaliza kuzungumza alinyanyuka na kisha kuelekea ndani. Yule mzee hakuacha kunitazama kwa jicho kali kama vile kuna kitu ambacho nilikuwa nimeharibu, na mpaka nikaanza kumwogopa. Ikanilazimu sasa kumwomba msamaha. Naomba nisamehe sana baba, sikujua. Siku nyingine uwe unauliza kwanza. Sawa sawa. Sawa baba. Nilipomjibu vile akanikata jicho fulani la husuda na kisha alitoa mgono fulani wa kicheko cha dhihaka na kisha akanyanyuka na kuiburuza kanzu yake na kuingia zake ndani. Nilishusha pumzi zote kama mgonjwa wa pumu. Niliusikia hata moyo wangu namna vile ambavyo ulikuwa naamka na kuanza kudunda tena kwa kasi. Hata koo langu mdomoni likaanza kupitisha mate kwa shida. Yaani hata sijui nikueleze vipi msikilizaji upate kunielewa namna vile ambavyo nilikuwa nimeshikwa na uoga kupitiliza. Sura ya mzee mmoja mkuu niliona kwamba ilikuwa imekaa kiukatili mno. Na wakati naendelea kujiuliza maswali, mara mume wangu Salehe akarejea kutoka ndani. Aliketi mahali ambapo alikuwa ameketi baba yake. Baba yako ni mkali sana Salehe, mpaka nimemwogopa yani. Nimefanya kitu gani kibaya mpaka amekuwa vile? Ama kutaka kumsaidia begi lake tu ndio vibaya? Nilimuuliza vile swali mume wangu Salehe. Akanishika bega na kisha kuzungumza. Utamzoea tu mke wangu. Si unajua tena wazee wa zamani hawa. Pengine hakutaka wewe ushike lile begi kwa sababu ambazo labda zipo kitamaduni tu na kizamani, ama zipo kikabila tu. Lakini siku zote babangu ni mcheshi, utamzoea tu kwa muda ambao utakuwepo hapa. Taratibu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba atakuwa anaishi hapa pamoja na sisi ama? Ndiyo mke wangu. Lakini baada ya muda mchache tu atakuwa ameondoka. Vipi lakini umeshakula? Alikuwa anauliza pale swali Salehe. Basi kuzungumza na Salehe kulinifanya nisahau kilichokuwa kimetokea. Tulizungumza sana mpaka mchana tuliposikia adhana. Salehe alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kunikumbusha kufanya ibada. Nilitabasamu na kisha nikashusha pumzi kidogo, dimpozi zangu zikaonekana. Ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja nifanye ibada na mwanaume ambaye amenioa. Katika moyo wangu nilikuwa namshukuru sana Mungu kunipatia mume kama Salehe ambaye alikuwa anajua wajibu wa mke pamoja na dini yake pia. Basi tuliongozana mpaka chumbani kujiandaa. Haikuchukua muda mrefu sana, tukawa tumeshapata udhu kwa ajili ya ibada. Twende sebuleni sasa, baba na yeye anatusubiria. Alikuwa anazungumza pale Salehe. Muda wote mimi sikuacha kutabasamu. Kwangu nilikuwa naona kwamba ile ilikuwa ni familia bora sana. Baba alitusalisha sote mpaka tulipomaliza na kisha tukarejea chumbani, mimi pamoja na mume wangu Salehe. Samahani mume wangu, sijui jiko liko wapi na sijui chochote kile humo ndani. Mimi ni mwanamke, kama unavyojua kwamba raha yangu kama mwanamke ni kupika chakula mle nyote. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa navua baibui langu ambalo nilikuwa nimevaa na kisha kulitupia kitandani. Usijali kabisa kwa hilo mke wangu. Leo pumzika na sote tunaelewa. Kuanzia kesho utaanza kupika na kufanya kazi nyingine za hapa nyumbani. Subiri ya kwanza nikuletee chakula. Alikuwa anazungumza pale Salehe na kisha aliondoka zake. Aliniacha nilikuwa na tabasamu kwa raha. Nikajisemea tu moyoni kwamba kumbe ndoa ni tamu kiasi kama hiki. Nilikuwa nazungumza pale tu mwenyewe mpaka kicheko cha raha kilinitoka. Nikabadilisha nguo na kisha nikawasha simu na kuzungumza na wazazi wangu kwa Kwa sababu tokea nimefika sikuwajulisha, kwa sababu simu yangu ilikuwa imezima chaji. Wazazi wangu walifurahia sana na kunisihi niwe mvumilivu. Salehe ni kweli kabisa alikuja na chakula kinachotoa mvuke kuashiria kwamba kilikuwa kimetoka jikoni muda ule ule. Ilikuwa ni pilau la nyama ya mbuzi na kachumbari iliyokuwa na pilipili nyingi kama nipendavyo. Alinipatia chakula na kunifanya macho yanitoke. Nilimeza mate kwa uchu. Sikutaka hata kuuliza alikuwa ametoa wapi kile chakula, na kama alikuwa amepika mwenyewe alikuwa amepika saa ngapi pia. Mimi nilifakamia tu kama kilivyo bila hata aibu. Sasa nimuone aibu mume wangu jamani? Si nitachekwa na dunia nzima. Sasa mara baada ya kushiba ndio nilikumbuka kumuuliza swali. Hivi hiki chakula umekitoa wapi mume wangu? Ama ndio umenunua huko vibandani? Kwa sababu kusema kwamba kimepikwa hapa nyumbani itakuwa ni uongo. Pilau lipikwe hapa nyumbani halafu mimi nishindwe kusikia harufu yake kweli? Nilikuwa namuuliza pale swali Salehe. Alitabasamu, akaninawisha maji na kisha akaniuliza, umeshiba si ndio? Sana, nimeshiba mume wangu. Nakushukuru sana kwa chakula. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa namwachia tabasamu mume wangu. Tulikuwa chumbani wawili tu muda huo. Akaondoa vyombo bila kunipatia jibu lolote la swali ambalo nilikuwa nimemuuliza. Lakini mimi sikujali sana. Usiku ulipoingia nilikuwa na uhakika kwamba ndio utakuwa ni usiku wetu wa kwanza kama mume na mke. Nilikuwa tayari kabisa kuiondoa bikira yangu kwa ajili ya mume wangu Salehe. Sasa nitakaa na bikira mpaka lini na nimeshaolewa tayari? Kwa sasa kama mwanamke nikajifanyia usafi, nikamsubiria mume wangu Salehe amalize mazungumzo na baba yake mzee mwenye mkuu huko sebuleni, na kisha tuzagamuane kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini sasa masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele mpaka nilikuwa nahisi usingizi unaninyemelea. Nikajiegesha kidogo kwa sababu jumbe zote ambazo nilikuwa nimemtumia mume wangu kwamba aje tulale hakuwa amezijibu. Nilikuja kushtuka nikakuta kuna mwanamume alikuwa ananikula. Sikuweza kujizuia, ikabidi na mimi nimpatie ushirikiano. Nilikuwa najua tu kwamba alikuwa ni Salehe mume wangu. Sasa atakuwa ni nani mwingine? Na alikuwa ni fundi haswa, na alinikula haraka haraka kama mwizi vile. Nilikuwa nimezima taa chumbani, kwa hivyo palikuwa giza tupu na sikuweza kuona taswira yoyote isipokuwa raha ya ajabu tu wakati tunafanya tendo. Nilitolewa bikira yangu katika mazingira kama hayo. Na kisha mara baada ya kumaliza alikimbilia bafuni, na mimi kwa haraka nikawasha taa kuangalia kama kuna damu ilikuwa imenitoka ili kusudi nisichafue shuka. Lakini hapakuwa na damu yoyote ile, ila nilikipata cha moto. Nikawa na tabasamu tu. Na nikiwa hapo nilikuwa namsubiria tu Salehe aniambie kwa nini amenikula gizani, na tena nikiwa usingizini mpaka nimeshtuka wakati mimi nilikuwa na mke wake wa ndoa kabisa. Na sio kwamba nilikuwa nataka nimuulize kwa sababu eti ameniudhi, hapana. Lakini tu si unajua asije niona kama nilikuwa napenda sana kuzagamuana. Basi nilimsubiria kwa muda kidogo kama dakika 20 hivi. Mpaka sasa nikawa najiuliza maswali. Anakinawa kitu gani mpaka atoki bafuni nusu saa nzima? Na bafu lilikuwa mle mle chumbani. Basi nikalikusanya shuka ili kusudi nijifunge nimfuate bafuni. Mara ghafla mlango wa chumba ulifunguliwa. Nilipatwa na mshangao mkubwa sana msikilizaji. Eti mume wangu Salehe ndio alikuwa anaingia chumbani, na tena akiwa na nguo zake zile zile ambazo alikuwa ameondoka nazo kuelekea kuzungumza na baba yake huko sebuleni. Sasa huyu ambaye alikuwa amenikula hapa usiku huu na kuelekea chumbani kunawa alikuwa ni nani? Niliyapeleka macho yangu bafuni na huku nilikuwa najiuliza maswali. Ni nani ambaye nilikuwa nafanya naye mapenzi muda mchache uliopita? Na kwa vile ambavyo nilikuwa nimedoa na kujiuliza hayo maswali, hata Salehe alikuwa ananishangaa. Vipi tena mke wangu, mbona umepigwa na butwa kama hivyo? Unashangaa kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Salehe. Na kusema ukweli kabisa hata sikujua namjibu kitu gani. Nikakimbilia bafuni, sikukuta mtu yoyote ule.
Na hapakuwa na dalili hata ya maji pale chini kwamba kuna mtu alikuwa ameingia bafuni. Msikilizaji, kusema ukweli kabisa niliishiwa nguvu na hata mwili wangu wote ulikuwa unatetemeka kama jenereta. Salehe akanifuata kule bafuni na huku alikuwa anauliza swali. Mke wangu, vipi tena, umepatwa na kitu gani? Mimi niko sawa tu mume wangu. Vipi ndio unamaliza muda huu kuzungumza na baba? Nilikuwa najibaraguza vile tu kwa hofu sana kumuuliza swali, lakini kusema ukweli kabisa katika moyo wangu nilikuwa najiambia kwamba ndani ya ile nyumba kulikuwa na mambo ya mazingaombwe, kwa sababu haiwezekani kabisa eti nifanye mapenzi na mtu ambaye alikuwa amepotea ghafla bafuni kama vile. Na huu sio mkasa wa kutunga, msikilizaji, ni mkasa wa kweli kabisa wa maisha yangu mimi Saida, na nataka ujifunze kuhusu ndoa na mtu usiyemjua vizuri. Na unaweza kufikiria kwamba ni mambo ya kusadikika, labda tu ni mambo ya kutungwa, lakini ukweli kabisa ya mambo yalinikuta mimi Saida huko Rukwa katika ndoa yangu ya kwanza, na sintokuja kuisahau mpaka naingia kaburini. Basi mara baada ya kuzungumza pale, tukarejea tena kitandani. Wenge zito lilikuwa limeigubika sura yangu. Wasiwasi pia ulikuwa unazidi kutanda. Ningeweza vipi sasa kumweleza mume wangu Salehe kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea pale? Na kama ningemweleza kila kitu angeniamini? Hapana, niliona wazi kabisa kwamba isingekuwa rahisi kuniamini kiasi kama hicho. Samahani mke wangu, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile Salehe mara baada ya kumaliza kuvua nguo zake. Nilitikisa kichwa changu ili kusudi aniambie tu hilo jambo, kwa sababu kichwa changu kilikuwa kimejaa mambo mengi sana na kilikuwa kimejaa maswali magumu sana ambayo yalikuwa yanahitaji majibu ya haraka. Siku ya kwanza kabisa kuwa hapa Rukwa ilianza kuwa ngumu sana kwangu, na ndio kwanza ulikuwa ni usiku wa kwanza, alafu hata asubuhi ilikuwa haijafika. Kesho nitasafiri naelekea Sumbawanga mara moja. Kuna jambo moja ambalo baba amenitaka niende nikalifanya kule, na ndio maana hata nimechelewa sana kuja chumbani kwa sababu tulikuwa na mazungumzo. Alikuwa anazungumza pale Salehe. Basi sawa mume wangu, hakuna shida. Utarejea lini? Nilijikaza sana msikilizaji, mpaka nikaunganisha hiyo sentensi na kumuuliza hilo swali. Kigugumizi cha ghafla hakikuwa kimeniacha kabisa. Alafu kwa mbali nikaanza kuhisi homa kali, lakini tu ikabidi nijikaze. Nafikiri kwamba nitarejea mara baada ya siku 3, na siwezi kabisa kumkatalia baba. Nimekubali kusafiri ili tu baba aridhike, lakini kukuacha mke wangu peke yako hapa sio jambo rahisi hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale Salehe, na sio kwamba nilikuwa namsikiliza Salehe kile ambacho alikuwa anazungumza, bali nilikuwa nimemakinika kuwaza ni nani yule ambaye nilikuwa nimefanya naye mapenzi dakika chache zilizopita. Na ile haikuwa ni ndoto kabisa msikilizaji, kwa sababu nilikuwa naushika kabisa mwili wake yule mwanamume ambaye alikuwa amepotelea kule bafuni. Na kusema ukweli kabisa, usiku huu ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Maswali hayakuniisha kabisa kichwani mpaka asubuhi inafika. Kama kawaida, Salehe hakunigusa kabisa usiku wote. Kwanza nilishukuru kwa sababu hata furaha nisingeipata kabisa kutokana na msongo wa mawazo ambao nilikuwa nao. Niliamka mapema kabisa na kisha kuagana na mume wangu Salehe. Alipoondoka nilikwenda tena bafuni kukagua, na huku nilikuwa najikumbusha usiku wa jana ulivyokuwa. Na kwa hakika kabisa nilikuwa nakumbuka kwamba yule mtu alikuwa amekimbilia bafuni. Lakini sasa ni kwa nini nilipokwenda kumtazama huko bafuni hakuwepo? Hilo lilikuwa ni swali ambalo nilikuwa najiuliza sana bila kupata jibu lolote.
Nilibaki nilikuwa nimesimama tu mlangoni nikiwa nalitazama tu lile bafu. Kwa sasa inamaanisha kwamba nilikuwa nafanya mapenzi na nani jamani? Mbona sasa najikuta sijielewi? Nilikuwa nawaza vile tu muda wote msikilizaji. Sikuwa na budi bali kukosa majibu tu. Nikajiwekea moyoni kwamba ipo siku nitajua ukweli. Jua lilipochomoza asubuhi na mapema, nilivalia nguo zangu na kufanya shughuli za nyumbani. Na kwa sababu tayari mume wangu Salehe alikuwa amenionyesha mahali ambapo liko jiko, basi nilielekea huko. Nilikagua vitu vya jikoni kama mpishi, na kisha nikaanza kuweka chai jikoni, na huku nilikuwa nafikiria ni vitafunwa gani baba mkwe angependelea asubuhi hiyo. Nilikuwa napaswa kumuuliza kwanza. Kwa hivyo nikaenda kumgongea mlango, na huku nilikuwa na hofu asije kunifokia kama jana. Alifungua mlango haraka. Shikamoo baba. Nilisalimia vile kwa haraka, na tena ilikuwa ni kwa heshima zote, na huku nilikuwa napeleka na magoti yangu uelekeo wa chini, na kisha nikarejea tena juu. Nilifanya tabasamu kidogo. Marhaba Saida, vipi umeamkaje? Namshukuru Mungu mimi nimeamka salama kabisa baba. Usiku wako wa kwanza kabisa hapa Rukwa umeendaje? Alikuwa anauliza pale swali baba mkwe. Nilianza kuonyesha tabasamu kabla sijamjibu swali hilo. Kusema ukweli kabisa, Mungu ni mwema baba. Nimelala vizuri kabisa. Na samahani baba, nilikuwa nauliza unatumia kitafunwa cha aina gani asubuhi ya leo? Oh, chochote kile tu mkwe wangu. Iwe ni maandazi, chapati, mkate, chochote kile mimi nitakula tu, hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile baba mkwe. Niliweka mikono yangu mbele kwa heshima muda wote nilipokuwa nazungumza naye. Niliachia tabasamu na kisha nikamwambia, basi sawa baba, naomba nikakuagizie. Haya, hakuna shida mama. Ukitoka tu hapo nje mkono wa kulia kuna mama anatengeneza chapati nzuri sana. Unaweza kwenda hapo ukanunua. Sawa, nashukuru baba. Nilikuwa najibu vile. Basi nilimwacha baba mkwe akiwa anafunga mlango wake, na kisha mimi nikarejea chumbani kuchukua pesa ambayo mume wangu Salehe alikuwa ameniachia, na kisha nikaelekea nje kununua hizo chapati. Japo nilikuwa natembea, lakini mwili wangu ulikuwa na maumivu makali kama homa fulani hivi. Nikajikaza mpaka nilipofika kununua chapati pale ambapo nilikuwa nimeelekezwa. Nilimsalimia vizuri kabisa huyo mama muuza chapati. Nikachukua chapati za kutosha mimi na baba mkwe wangu. Lakini wakati anaondoka yule mama muuza chapati akaniita. Nilikuwa nimeshampatia mgongo tayari. Kwa niligeuka na kurejea tena pale ambapo alikuwepo, kwa sababu nilikuwa nimeshapiga hatua kadhaa mbele. Abe mama, niliitika wito. Yule mama akataka nisogee zaidi kana kwamba kuna jambo alikuwa anataka nilisikie mimi tu basi. Ni kweli kabisa nilisogea mpaka pale ambapo alikuwa amekaa, na kwa uzuri ni kwamba tulikuwa wawili tu pale, japo kwa pembeni palikuwa na vijana wengine walikuwa wanatia zogo masuala ya mpira. Samahani binti, leo ndio mara yangu ya kwanza kabisa na kuona. Wewe ni mgeni hapa mtaani au? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama, lakini sasa nilianza kuhisi pengine alikuwa na jambo fulani ambalo halikuwa ni la kawaida, alikuwa anahitaji kuniambia. Nilisita kidogo kumjibu, lakini nikajikuta nilikuwa naachia tabasamu kama ilivyo kawaida yangu. Ndio, ni kweli kabisa mama, mimi ni mgeni. Unaitwa nani? Naitwa Saida. Hayo maua mawili ni ishara kwamba umeolewa siku chache zilizopita, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama. Huyu mama simfahamu kabisa, lakini alikuwa amenidadisi ndani ya muda mfupi na kuyajua haya yote kwamba eti nilikuwa nimeolewa siku chache tu zilizopita. Ndio, ni kweli kabisa mama, nimeolewa na Salehe wa nyumba ile pale. Sikutaka kupindisha pindisha kwa sababu ningejua labda angeniuliza naishi wapi.
Nikaona ni bora tu nirahisishe maongezi. Basi sawa mwanangu, nisikucheleweshe. Alikuwa anazungumza vile huyu mama, na kisha muda ule ule alionekana kupua mwili wake mzima kama sio yeye ambaye alikuwa amenichangamkia mwanzo. Nilikuwa natamani kumuuliza swali kwamba ni kwa nini alikuwa ameguna, lakini sasa nilikuwa nahisi nitazidi kuchelewa kwa sababu kule nyumbani nilikuwa nimeweka chai katika jiko la gesi. Kwa sasa haraka haraka nikamwaga huyo mama na kisha nikarejea tena nyumbani kwa ajili ya kuepua chai. Nilikuta tayari chai ilikuwa imeshachemka. Niliweka kwenye chupa. Nakumbuka nilikuwa nimenunua chapati 8. Na sio kwamba mimi nilikuwa ni mlaji sana wa chapati, lakini sasa hofu yangu ilikuwa ni kwa baba mkwe. Sikuwa najua kabisa uwezo wake wa kula ulikuwa ni kiasi gani. Nilipomaliza tu kuweka chai ndani ya chupa, pale pale mlango uligongwa. Nikapaza sauti kwamba nakuja. Niliamua kuanza kumwekea baba mkwe chai mezani. Nilimtengea chai sebuleni na kumwekea chapati 5, na kisha nikamgongea mlango na kumwelekeza chai iko tayari sebuleni. Basi nikaelekea moja kwa moja mpaka mlangoni kuitika wito wa mtu ambaye alikuwa anagonga. Nilipofika nilikutana na ule mama muuza mboga mboga wa jana. Niliacha tabasamu na kisha kumsalimia. Vipi jamani, na leo hamchukui au? Jamani, nyinyi wateja wangu wakubwa sana wa mboga mboga. Na toka mmeacha kununua basi biashara yangu imekuwa ni ngumu sana. Alikuwa anazungumza vile huyo mama. Nilicheka tu na kisha kuzungumza. Lakini mwenye nyumba amesafiri mama. Basi naomba mchicha wa shilingi 1000. Nilikuwa nazungumza vile kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba ungetosheleza kwa watu wawili. Mchicha wa 1000? Ndiyo mama, mbona umestuka? Kwani yule kijana yuko wapi? Sijamuona muda mrefu kidogo. Yeye alikuwa anachukua mchicha mpaka wa shilingi 10,000. Alikuwa anazungumza vile yule mama. Sikuweza kujizuia, ilibidi nicheke tu kwa sababu mchicha wa shilingi 10,000 labda ungetosha kulisha mifugo na sio kula binadamu wawili. Ni mwingi sana jamani. Usicheke. Na kama unabisha basi muulize. Ni mteja wangu wa muda mrefu sana, na huwa anachukua mchicha hata beseni zima, na kuwa nimeshamaliza kabisa mapema. Alikuwa anazungumza vile huyo mama. Niliacha kucheka kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Basi sawa mama. Kwa sasa kama ambavyo nimesema kwamba hayupo, labda atakaporejea, kwa sababu mimi sijui kabisa kuhusu hilo. Lakini sasa nimeshangaa sana, huo mchicha ni mwingi sana. Kwani huwa anaupeleka wapi mama? Nilikuwa nauliza pale swali na huku nilikuwa nachagua mchicha ambao nilikuwa nautaka. Mara nikasikia mtu alikuwa anakohoa nyuma yangu kama ishara kwamba nigeuke. Mtu huyu alikuwa ni nani? Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika sehemu ya pili.